ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Nataka niwakumbushe tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 ni siku ya sensa. Niwaombe kila mmoja kwenye familia, kwenye kazi, kokote alipo, tujitokeze kwa wingi ili kwa umoja wetu tuhesabiwe, na kila aliyeko ndani mwenye ulemavu, mwenye tatizo lolote ahesabiwe. Nataka niwakumbushe, sisi idadi ya watu tuliopo na fedha tunazozipata hatulingani. Kwa hiyo tutakapohesabiwa, tutakapojulikana idadi yetu, leo mnaona tulivyo na tatizo kubwa la maji watu Igoma, lakini idadi ya watu tuliopo hatupati maji kustahili na uwezo na wingi wetu tulio nao. Kwa hiyo mimi niwaombe, moja ya sababu itakayofanya tutosheleze kupata mahitaji ni kuhesabiwa. Leo Igoma tunajulikana sijui tuko 20,000 na kitu, lakini kiukweli tuko zaidi ya 50,000. Sasa ni lazima tuhesabiwe, tujulikane, halafu tupate idadi ya watu tunaotakiwa. Ninajua mnateseka na tatizo la maji, lakini nataka niwahakikishie, nimeongea na makundi mbalimbali, mnisikilize vizuri. Mimi ndio mbunge wenu, mimi si ndio mwakilishi wenu. Sasa mnisikilize, ndio maana nimelisema hili kwa sababu nalijua. Sasa hivi hata kwenye kampeni niliwaambia tunao watu wanajenga, na kwa ukweli ili tupate maji ya uhakika kutoka leo mwezi wa 8 mpaka mwaka 2023 mwezi wa 4 ndio tutakapopata maji ya uhakika. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaendelea kudunduliza maji kidogo kidogo, na kilimo ni mashahidi, wenye viti wako hapa. Mimi mwenyewe nimeshaleta mipira zaidi ya mita 800 na inafungwa, na maji yanafika sehemu hayafiki kwa sababu maji hayatoshi. Ndio maana hilo ziwa mama hapo lilipo hayawezi kujileta. Tunajenga mradi mkubwa wa zaidi ya lita milioni 48 ili na nyinyi mpate maji. Hivi mimi na miaka mingapi hapa nimekuwa mbunge? Mimi na mwaka wangapi nimekuwa mbunge? Sawa. Kwa hiyo nimesema tumeshafanya jitihada. Tumeshafanya jitihada ili maji yaje. Lingine nimemaliza, tujitokeze kuhesabiwa tarehe 23. Najenga chanzo kipya cha maji Butimba na kimeshaanza kujengwa toka mwaka jana. Mkandarasi hawezi kujenga mradi wa maji kwa miezi 6, anajenga kwa zaidi ya miaka miwili na nusu, na tulipofika sasa mwakani mwezi wa 4 atakuwa amemaliza kujenga. Yule Mchina aliyepewa kazi ya kusambaza bomba kutoka Sawa, Nyaguruguru kuja Kanindo kuja Igoma ameshamaliza kazi. Wale wanaokaa mitaa ya kule juu Mkapo watakuwa wanajua, mpaka tenki la maji ukifika utajua kuna tenki kubwa la zaidi ya cubic mita 600 limeshalala na limesha kwenda kwenye tenki. Kwa tunaongea haya ni hatua, ndugu zangu. Maji hayawezi kuja kama mvua. Sasa hilo la mgao ndio tutasema. Hey. Sasa baada ya kusema eti mnakuwa na wakali na mbunge, utafikiri mbunge anakaa kilimo. Mbunge si ndio nimekuja mnaniambia tatizo? Mbona nilikuwa kwenye kampeni ya mkusema? Si kwenye mtaa wa kilimo tukaongea? Si tuliambizana? Sasa niwaombe basi, ndio nimewaelewa kwamba nikalifanyie kazi. Mmeshapeleka taarifa wapi? Wapi? Maji oye! Maji oye!
Mimi najua sasa hivi mna hasira ya maji. Lakini yakianza kutoka hasira zitaisha.
Tuchangie shuleni kwa sababu ya nini? Maji ni ya shida.
Maeneo yote yana mgao. Kwa nini kilimo ichukue miezi 4? Kwa nini kilimo ikae miezi 5? Sisi tuko hapa kwenye ujenzi, leo ndio tumeanza. Nataka niwahakikishie, naombeni hili nilichukue tena. Hapa hawajashika simu, niende nalo. Jumatatu nikirudi hapa lazima tuanze kupata maji kilimo, hata kama ni kwa mgao. Sawa?
UBOX TV.
UBOX TV, we empower the future.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.